Yaani wewe mwanaume wakunipa mimi 1500 hivi unachukuliaje kwa mfano? Kwa kweli nimechoka kutumiwa na wewe. Kuna wakati wengine yani tuseme unanikopa tu. Eti ambia nenda ukirudi nitakupa hela baadaye. Huyu mwanaume wewe unanichukuliaje? Liangalie kwanza lilivyo. Yaani mimi namwacha mume wangu nyumbani, alafu leo hii nakuja kukua na wewe unanipa mimi 1500 ambapo nyumbani mimi nakula, nashiba, nakuwa nayo kwa sababu ya michezo tu, kwa taarifa yako, na vikoba. Siwezi kukaa kulelea wanaume na kukopakopa ovyo. Wewe vipi wewe?
Kwa hiyo Ashfaina wewe, kwa hiyo muda wote ninaokuambia mimi nakupenda na tunakubaliana, kumbe mimi nipo kwa ajili ya kulipa vikoba. Na isitoshe mimi sio kama nilikuwa sina 2000 3000 nilikuwa nayo. Kwa hiyo hiyo hela nyingine nilienda kununua kinga ili itukinge mimi na wewe itusaidie. Kwa hiyo usinione mimi kama sina akili, mimi nina akili zangu timamu. Hiyo bukujero nimekupa tu kwa sababu siwezi kukutumia bila kukupa hela.
Hivi vyote hivyo nafikiri ninakosa kwa mume wangu? Mume wangu ananilizisha vizuri tu, nakuwa na wewe. Yaani nakuwa na wewe ili nipate pesa. Kama kunilizisha mume wangu anaweza. Kila kitu, kama kula sio viugali ugali, vidagaa, vibukujero kama hivi vyako unavyonipa hivi, mume wangu ananipa. Nakuwa na wewe kwa sababu nachepuka na mwanaume kama wewe nipate pesa za kucheza kwenye michezo michezo. Sio unanielewa? Na vikoba mimi. Ninatakiwa nivae, natakiwa nipendeze, natakiwa ninunue mafuta ninawili ngozi yangu. Alafu unanipa 1500 utanisaidia nini?
Sikiliza nikwambie, wewe unachotakiwa kutusaidia sisi walemavu. Mimi hapo unaponiona mimi ni mlemavu na ulemavu wangu mimi sio kama wewe hujui, unaujua kabisa kwamba mimi sina akili vizuri. Sio kila mlemavu atatumia magongo, wote machizi kama mimi, ukiacha machizi hao masela, chizi wa akili kama mimi ni ulemavu pia, hatutumii magongo. Lakini wewe inabidi unisaidie mimi. Kukupa mimi 1500 hiyo mimi ni kawaida, nimeacha kula, nimekupa wewe ili na wewe ikusaidie kwenye mambo mengine. Angalia mimi jasho linavyonitiririka hivi kwa ajili ya kuongea. Huu ni ulemavu.
Nikusaidie wewe? Mme wangu nipo, yupo na hapo nilipo. Kwanza nikwambie, kanipa pesa za yani kuhusu kula, kuhusu nini, mimi nakuwa na wewe kwa sababu ya vikoba tu. Alafu unanikera, si upoje huyu? Wewe kwa sasa hivi kuna wanawake wanaokopwa. Eti unanikopa mimi? Hivi unachukulia kirahisi eh? Kumbe unijui.
Blaza sasa hizi.
Mhala mle mhala.
Wewe huwezi kuongea Kiswahili, mle mhala nani?
Na wewe kumbe muda wote umesimama hapa. Kilichokusimamisha nini?
Jamani mnisamee, mimi nimepotea njia ndugu zangu. Mimi naelekea kwa kaka yangu anaitwa Mlekwa.
Hapa ni msikitini au hapa ni kanisani? Eh? Nenda msikitini kule watakutangazia, useme kwamba mimi nimepotea. Lione kwanza wewe una hata haya mwanaume mzima.
We brother, samahani kwanza. Hebu ongea na mimi. Kwa sababu huyu sekta ya kuongea, huyu anaongea kuliko hata chalaani. Huyu alishai kumsema mtu mpaka akafa. Niulize mimi. Ask for me.
Naelekea kwa Mlekwa, mwa Mlekwa, mwa Mlekwa, kaka one.
Tu wenyewe inaonekana la kishamba limechoka, sio limetoka kijijini leo.
We baba, sikiliza nikwambie. Unataka kwenda kwa Mlemo?
Mlekwa.
Ehe, sasa sikiliza. Umeona hii njia hii? Sawa? Ifuate njia moja kwa moja, moja kwa moja. Ukifika pale mbele utamkuta kuku mweupe amesimama. Yule kuku achana naye. We nyosha. Nenda mbele, kunja kulia. Tizama mbele utakuta nyumba ina mabati, ina milango na pia ina madirisha. Pembeni pana njia, unakata kushoto. Unaenda mbele utapishana na baba mmoja hivi anaelekea kisimani. Yule baba achana naye. Anapotokea wewe nenda huko huko. Nyosha moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, utamkuta kuna mama kabeba kikapu mkononi, kwa pani kavaa kibegi. Yule mama msalimie. Ukishamsalimia tu kuna njia mbele yako. Wewe nenda nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mwisho kutoka mwanzo ndio hiyo hiyo.
Kaka yangu, njia ndefu namna hiyo, hakuna ya mkato ambayo naweza nikakatisha tu nikafika mapema.
Fanya kichwa box unamuelekeza jitu limetoka sijui bushi jana. Lione. Hebu kwenda bwana, unatutulia kiwingu hapa. Tumeelekezwa, liangalie kwanza linavutisha. Janaume baya kama nini? Alafu na wewe mtu mfupi.
Naam, jana na leo.
Lione kwanza.
Ashfaina, mimi nakubali kwamba mimi ni mfupi kama sabuni ya gesti. Sawa? Nakubali, lakini mimi ningetaka kujiumba mwenyewe.
Na ndo nakwambia hivi, kuanzia leo ukinihitaji mimi ukiniita, sio unaniandalia shilingi 1500 wewe unaniandalia. Kuanzia leo hela pesa, yani ukijua pesa ndogo kabisa ni 20,000. Umeelewa?
Kwa hiyo ina maana yani wewe mimi nipo kwa ajili yako kwa kulipa vikoba.
Kumbe unataka nini? Kama mapenzi mume wangu naye anayo, tena mazuri kwa sababu mtu mrefu. Wewe mtu mfupi mpaka nikuchungulie tuanze kupeana shida.
Mtu mrefu nataka nimchuchumie kidogo. Wewe unanipa kero bwana. Basi tu nakuwa na wewe nakuridhisha, nishakuridhisha unipe pesa zangu. Upo?
Nipo jana na leo na pia upo.
Ndio hivyo. Na ndo naenda hapa. Na wale wako uniite kwa sababu ya kunikopa, utanijua mimi ni nani.
Upo.
Wewe unanikera, unajua unanikera. Naenda zangu.
Kwa hiyo unanitingishia bodi, si ndio? Unanilingishia ili nilivenji, si ndio? Hivi nyinyi wanawake nyinyi, mimi nikiwakuta nyinyi peponi nyinyi, mimi nakata rufaa. Mkifanyia mambo mazuri kwenye mapenzi mnataka hela. Mkipewa hela nyingi pia hivyo hivyo. Yaani unakuta mwanamke anamsaliti mwanaume ambaye hana hela kwa mwanaume mwenye hela. Anachukua hela kwa mwanaume mwenye hela anampelekea mwanaume ambaye hana hela. Na akipata mwanaume ambaye hana hela atamsaliti kwa mwanaume mwenye hela. Atachukua hela kwa mwenye hela apeleke kwa huyo asiyekuwa na hela. Yaani nyinyi wanawake nyinyi jamani nyinyi. Haya, asante sana mama. Nashukuru kwa kichambo chako. Fresh tu haina noma. Ah, yote lawama kwa mama. Kwa nini hakunizaa mimi wa kike? Mama ungenizaa tu mimi mwanamke. Ningekosa shoga mamangu, ungekuwa wewe ndo shoga yangu mama. Yote umetaka mwenyewe mama.
Nimeingia nao pia kwa sababu mimi ni tajiri wa mang'ombe ambao yako vijijini huko, lazima mimi niyapromote makereketa.
Yaani kaka yangu hapo.
Ah, my love wiza.
Mume wangu. Sasa hivi mume wangu.
Acha wiza ndo mke wangu.
Nilikumisi
We. Bebe kaka, yaani mimi nimekumisi mara nane yake.
jamani.
Eh? Napenda katabasamu kako.
Mume wangu. Huyu nani tena jamani?
Huyo keki. Yaani ndo mke wangu. Ni hili jambo nilikuwa nalisubiria kwa hamu mno. Nilikuwa nimepanga siku nikueleze, niandae ka event. Nikutambulishe mtu mkubwa huyu hapa anaitwa Mayunga. Tumecheza mimi na yeye kwenye machungani machungani huo. Kamcheza na wale watata wa kitambo ka kwangu kwako mchezo. Tumecheza mno. Huyu hapa alikuwa ni mtundu, alikuwa anaimba hip hop. Si unaona sasa hivi amerefusha nywele anataka awe Bob Marley.
Ndio maana naiona hiyo
Sasa kaka yangu wewe, ngoja sasa turudi nyuma kidogo.
Turudi nyuma.
Sasa mwanamke huyu ndo mwanamke wako ama ni mwanamke wa nani? Mbona unanichanganya changanya sana kaka yangu?
Mume wangu.
Huyu ndio nilikwambia.
Sasa ndugu yangu Nkoloane, sasa huyu mbona nimemkuta sasa na mtu mwingine
Sasa sikiliza nikwambie Mayunga. Nilikueleza juzi kwenye simu nataka nipige ndege wawili kwa wakati mmoja, yaani kilimo halafu na mke. Totos.
ndo huyu.
Totos ndio huyu hapa.
Mama yangu takantekejiwa namhala.
Anauburudisha moyo wangu.
Mwanamke huyu mimi nikitaka nitumbue sasa, yani nisifishe matongo. Mwanamke huyu sio mwanamke sahihi kaka yangu. Mwanamke huyu sio mke wako kabisa. Mimi nimemkuta na kajamaa kafupi kabisa hivi anaongea nako, lakini samahani sana kama nitaweza kukuharibia pozi kwenye nyumba yako kaka yangu.
Mume wangu muongo.
Awanaga mimi nimemkuta anaongea na kijamaa kidogo fulani hivi kifupi fulani hivi kina nywele vimeenda hivi.
Mayunga, hebu ninage kwanza location bali ni pozi ke. Unajua kuongea na mtu sio tatizo, tatizo ili pozi. Yali pozi keshi Mayunga. Hebu kandira kamihayo.
Kaka yangu, pozi niliyowakuta ndugu yangu, mwanamke huyu ana mahusiano na jamaa yule ambaye namsema mwenye kiduku cha kwenda mbele, ana mahusiano naye, nimemkuta yani anakisiana na jamaa, baadaye wakaanza kurumbana rumbana, hawa nimemkuta huyu.
Mume wangu, hata mume wangu huyo muongo huyo. Mwanaume mfupi, mimi na watu wafupi wapi na wapi? Alafu pia nanili ukiwa na lolote.
Hebu ngoja kwanza, mnanichanganya unajua sasa. Alafu nilikuleta hapo kwa kukuonea huruma. Futi 4 mimi siwezi kuishi nazo kabisa futi 4. Sijui unanielewa vizuri. Nimekuonea huruma alafu hizi rangi mimi sizifagiliaki kabisa. Nimekuonea huruma tu kwamba nikutoe hapo nyumbani wakolelile. Halafu unakuja kuniletea habari za kuniambia, ha, huyu hawezi akanidanganya huyu ni rafiki yangu ni ndugu yangu kabisa. Unanipa hene. Nimekuburandi nimekuweka ndani. Angalau na wewe usifike kwa haya kwa mara ya mwisho kwa kuongea. Sitaki kurudia maneno. Kachukua zile buyayunza zako hii uiache. Beba vya kwako vyote. Acha begi.
Mume wangu.
Acha wiki. Ondoka.
Mume wangu acha usikize huyo jamani.
Bebe, hebu kwenda.